Hello Tanzania, kwa mara nyingine tena unaitazama Uzuri wa Tanzania kutoka hapa BMG TV. Mimi naitwa GB Puzzle, live kabisa kutoka jengo hili la kitega uchumi la Rock City Mall hapa jijini Mwanza. Ambatana nami nikuletee simulizi hii nzuri kabisa ya uwekezaji huu mkubwa ambao umefanyika hapa Mwanza. Yes, hii ni Uzuri wa Tanzania. Endelea kufuatilia ili ujue kile ambacho pengine nimekuandalia, lakini ambacho tunakwenda kukishuhudia hii leo kupitia Uzuri wa Tanzania episode ya 13. Kama kawaida, twende pamoja.
BMG pamoja daima.
Mtazamaji, ni kufahamishe tu ya kwamba jengo hili ama mradi huu mkubwa wa kitega uchumi huu wa Rock City Mall ulianza ujenzi wake mwezi Agasti mwaka 2012 na ukakamilika ilikuwa Disemba mwaka 2015. Ni mradi ambao wakati unaanzishwa ulikuwa na ubia baina ya halmashauri ya jiji la Mwanza na uliokuwa mfuko wa watumishi wa serikali za mitaa ama mfuko wa serikali za mitaa LAPF, ambapo hawa sasa LAPF waliweza kutoa shilingi bilioni 74.4, lakini pia halmashauri ya jiji la Mwanza ikatoa ardhi ambayo kwa wakati huo ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 6.16. Nadhani hii ilijumuisha pia fidia mbalimbali ambazo ziliweza kulipwa kwa wananchi waliokuwa katika eneo hili. Sasa mradi ukaanza, lakini ilipofika mwaka 2013 halmashauri ya jiji la Mwanza ikagawanywa na kuzaliwa manispaa ya Ilemela. Sasa wamiliki wakabadilika kutoka kuwa LAPF na jiji la Mwanza na ikaongezeka manispaa ya Ilemela, ambapo ndipo mradi huu ulipo. Awali makubaliano ilikuwa ni kwamba LAPF itachukua hisa za asilimia 60, halafu halmashauri ya jiji la Mwanza itachukua asilimia 40. Baada ya jiji la Mwanza kugawanywa, makubaliano yakawa ni kwamba jiji la Mwanza litachukua asilimia 20 na manispaa ya Ilemela itachukua asilimia 20. Lakini sasa hadi mradi unakamilika, ikatokea kwamba gharama zimeongezeka kutoka shilingi bilioni 74.4 hadi shilingi bilioni 80.56. Hatua hiyo ikafanya sasa LAPF hisa zake zipande kutoka asilimia 60 hadi asilimia 90 kutokana na gharama hizo za ujenzi. Sasa hatua hiyo ikafanya sasa wamiliki ambao ni jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela hisa zao kuwa asilimia 10 kutoka asilimia 40. Hicho ndicho ambacho nakikumbuka na ndicho ambacho kiliweza kuelezwa, labda kama imetokea vinginevyo. Sasa mambo yakaja yakabadilika tena. Mfuko huu wa serikali za mitaa LAPF ukaja ukaunganishwa na mfuko wa PSPF, GEPF pamoja na PPF na ukazaliwa mfuko wa PSSSF ambao ulitokana sasa na mifuko hiyo kuunganishwa. Kwa hiyo baada ya mabadiliko hayo, mfuko wa LAPF kwa sasa haupo, lakini kwa taratibu za kiutawala wao wenyewe sasa wanajua namna gani wanagawana hisa ambazo zimetokana na uwekezaji huu ambao umefanyika hapa. Lakini fahamu kwamba mradi huu wa jengo hili la Rock City Mall unaendeshwa kupitia kampuni ambayo iliundwa inajulikana kama Mwanza City Commercial Complex Company Limited, au unaweza ukasema ni MCCCCL, ambao sasa ndio wanaoendesha mradi huu kwa niaba ya wabia wawili ambao ni manispaa ya Ilemela, jiji la Mwanza na mfuko wa LAPF ambao nimekuambia hata hivyo kwa sasa haupo kwa sababu uliungana na mifuko mingine ikiwemo PSPF, GEPF na PPF na kuunda mfuko mpya sasa ambao unaitwa PSSSF ambao ni mfuko kwa ajili ya watumishi wa umma.
Fahamu kwamba pia uwekezaji huu ni mkubwa kwa sababu hapa kuna maduka mbalimbali makubwa, lakini pia kuna ofisi, lakini pia kuna restaurant, kuna eneo la michezo ya watoto, lakini pia kuna eneo kwa ajili ya sinema na uwekezaji wa aina mbalimbali. Eneo hili ni kujuze tu ya kwamba jengo lenyewe lina ukubwa wa mita za mraba 48,250, lakini kwa ujumla eneo lote la jengo pamoja na maeneo mengine ya parking kuna ukubwa wa mita za mraba 71,990. Inafanya eneo hili kuwa eneo lenye mall kubwa nadhani kuliko hata maeneo mengine kwa ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, naweza nikasema hivyo. Fahamu tu ya kwamba eneo hili lina uwezo wa kuweka ama kupaki magari yapatayo 600, pikipiki na baiskeli 150 na michezo mbalimbali kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Hii ndiyo Rock City Mall, eneo kubwa kabisa hili la kiuwekezaji ambalo liko hapa jijini Mwanza. Mtazamaji, sasa tumefika eneo ambalo ni mahususi kwa ajili ya michezo mbalimbali ya watoto. Ni eneo tulivu ambalo kwa siku za weekend ama siku za sikukuu watoto hupenda kuja kufurahia michezo mbalimbali hapa kama ambavyo unaona. Ni eneo tulivu, eneo ambalo linavutia sana kwa michezo ya watoto. Kwa hivyo mzazi mlezi, siku za weekend ama sikukuu, kimleta hapa mtoto, basi inakuwa ni sehemu ambayo anafurahia yeye pamoja na wenzake. Bado tukiwa tunatazama mandhari mbalimbali za kuvutia za eneo hili la Rock City Mall, naizungumzia jijini Mwanza. Naendelea kukuonesha mandhari tofauti tofauti ambazo ziko hapa Rock City Mall. Jengo kubwa kabisa hili na la kisasa la kitega uchumi ambalo linapatikana hapa jijini Mwanza. Mimi naitwa GB Pazo, unayoitazama ni BMG Online TV. Uzuri wa Tanzania imekuwa ikikuletea mandhari mbalimbali ambazo zinaonesha vivutio mbalimbali, uwekezaji mbalimbali, utekelezaji wa miradi mbalimbali, na hii inakuwa ni sehemu mojawapo ya kuitangaza vyema nchi yetu ya Tanzania. Tanzania ni nzuri, Tanzania ni salama, na atakaye na aje. Leo episodi ya 14 tuko jengo hili la kitega uchumi la hapa jijini Mwanza, linaitwa Rock City Mall ambalo linapatikana katika manispaa ya Ilemela. Ilemela na Nyamagana kwa ujumla, combination hiyo inatengeneza jiji la Mwanza. Kwa hivyo, kwa ufupi kabisa, hii ndiyo Rock City Mall, jengo hili la kitega uchumi ambalo limewekezwa hapa Mwanza. Karibu sana kwa ajili ya kufurahia huduma mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Hakika inapendeza sana. Hapa kulikuwa na kiwanja kizuri kabisa cha burudani The Kaski, lakini ilitokea tukio la kuwaka moto na ukarabati sasa unaendelea. Huu ndio muonekano wake, ujenzi unaendelea. Mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, naendelea kuitazama BMG TV. Mimi naitwa GB Pazo. Programu ambayo unaitazama ni Uzuri wa Tanzania, na leo tukiwa ni episode ya 14. Endelea kufuatilia mambo yote mazuri ambayo tumekuwa tukiyafanya kutokea hapa Mwanza na hata maeneo mengine mbalimbali. Hadi wakati mwingine, bye bye.